Hapana Bayaga, ila mpaka wiki ijayo tutaongelea hayo vizuri.
Sawa, wacha mimi niende. Lakini unajua mke wangu, mimi siwezi nikazalilika wakati wewe upo mke wangu. Sasa basi, nilikuwa niko na tatizo moja ambalo tatizo hilo nilikuwa linahitaji kama kiasi kidogo cha pesa cha 100,000. Hivyo nilikuwa naomba katika zile 300,000 za jana ambazo umezipata kwenye upatu, naomba unipatie 100,000 tu ili niweze kutatua jambo langu.
Baba Yaga, ni vile vile tu bado mambo hayajakaa sawa kwenye vikoba.
Sijakuelewa mama Yaga. Umesema pesa hakuna. Wewe si umeniambia ya kwamba mmevunja kibubu na mmegawana pesa zote za upatu na wewe umepata 300,000. Na nikakwambia ya kwamba mwekezaji anachukua pesa nyingi sana, 25%. Sisi tunatoa hela nyingi. Sasa unaweza ukaniambia pesa umepeleka wapi? Okay, sawa sawa. Wacha mimi niende kazini. Nikirudi utakuwa na mengi ya kunieleza. Naomba nikutakie siku njema.
Uenda napenda pasipopendeka, ndo maana nateseka sana, hata penye kucheka kitaka kudeka na kla maja kisha mwagika zoreki, mkeka umechana ulibeti, hatutachana kakitandana neti, ama bahati sina imefifia, umefuata nyama jina umenikimbia, ah, nakumisi.
Shoga yangu nayo umezidi kwa mnene sana.
Haya maji haya hapa.
Naogopa nimekumisi nakona bila kuko.
Vipi?
Tofauti na hayo, kuna maneno mengine aliyokuambia mume wangu kuhusu mimi?
Hapana. Sijamwambia chochote. Kwani imekuwaje?
Unajua nini? Mume wangu sasa hivi amekuwa mkali sana.
Hakuna shoga yangu. Ila yule ni mume wako halali. Napaswa ukae chini naye uzungumze naye.
Amekuwa mkali sana. Yaani anahisi kama kuna kitu mimi nafanya tofauti.
Sikiza shoga yangu nikwambie. Mimi sijaambia kitu kingine chochote.
Kweli?
Kweli.
Basi sawa, ni hilo tu nilitaka nikuulize.
Haya bwana. Ila pole. Mara sio kwa zile ile kulifikiria kila wakati unafikiria anaongea nini. Ah, kwa heri bwana.
Siku uliondoka uliniacha nalia na majonzi, umekwenda kuishi mbali nami, Georgina wa mama.
Ehe. Sasa bora nilivyowakuta. Tena kwa bahati nzuri makuta wote wawili. Hivi Baba Yaga, nikuulize swali moja. Kipindi wewe unatafuta mke wa kuoa, nani aliyokuchagulia?
Malaika, tamaduni za Kiafrika, Waafrika wanapokutana kitu cha kwanza kinachoanza ni salamu. Wenda kuwa wewe kungwi wako akukufunda na ukafundika.
Baba Yaga, nakuheshimu sana.
Nadhani hata mwenyewe unalijua hilo. Sikuwahi kukuvunjia heshima hata siku moja, lakini leo lazima nivunje. Hivi yule mwanao mpwao ananitafuta nini mimi? Hivi mapenzi yanafuatiwa? Eh? Yule kunitaka mimi kweli? Mimi na umri wangu unalingana na yule? Sasa basi, akija ujumbe ufike, simuhitaji, simpendi na wala simtaki. Asinipangie matumizi ya viungo vyangu.
Sasa hapo tunazungumzia nini? Mimi sijaelewa ni nini ambacho kinakufanya mpaka unapayuka. Yaani shida ni nini?
Mwanao anaforce mapenzi na mimi, na mimi sina muda naye.
Ha, wacha we. Yaani huyu mpwa wangu Shedafa anafosi mapenzi na wewe? Hii ajabu. Eh? Yaani wewe ndio unamnyanyasa mjomba wangu na kumuona kwamba hana maana, si ndio manake? Eh? Yaani unajiona kwamba wewe ni queen, wewe ni Malkia Elizabeth, si ndio? Hivi unadhani wewe na mke wangu nani ni mzuri? Wewe una sura kama ngedere wa Goma. Mke wangu ni mzuri kuliko wewe. Na nikija kukukuta uko na mjomba wangu, nitahakikisha na kusambaratisha.
Sikia, sina shida na mpwa wako. Mimi ni mwenye maamuzi. Niwe na nani, niache kuwa na nani. Asinipangie matumizi ya viungo vyangu.
Sawa, nenda. Mimi nitamwambia mjomba wangu. Tena kuanzia leo sitaki akanyage huyu. Na nikikuona popote na mjomba wangu, mimi nitakata miguu hiyo.
Ndio umwambie takataka Bombay wako asinifuatilie.
Sawa, sawa. Jinga. Jinga wewe. Shenzi kabisa. Mimi natukana, mimi wakutukana na kenge kama huyu. Eh? Mimi naonekana sina akili, naonekana kama ni waovyo. Ya. Sikiliza mke wangu. Mimi huyu mwanamke nitamfanya kitu mbaya. Na nitavunja mahusiano yake huyu na mjomba wangu. Jinga. Ya. Malun. Bwana fuck. Dorcas,
Abe.
nimekuita hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Siku ya leo dada yako ameipoteza sana furaha yangu. Leo asubuhi amekuja hapa, amenitukana mbele ya mke wangu. Sawa, swala la mahusiano yapo. Ukiachana mahusiano kuna maisha mengine yatakiwa kuendelea. Mambo ya faragha kuyaleta hadharani huko ni kuvunjiana heshima. Mimi nilikuwa naishi vizuri sana na marehemu baba yako pamoja na mama yako. Hata siku moja hatujawahi kuvunjana heshima. Mimi nakuja namfuata pale kwenu marehemu baba yako, tunakwenda kwenye kijiwe cha kahawa. Yule dada yako Malaika yuko pale anaoga utupu. Mimi napita namwangalia katoto kadogo. Sasa leo kanaleta dharau. Huko ni kunivunjia heshima.
Baba Yaga, naomba msamehe sana dadangu. Naomba msamehe sana. Yaani hata mimi mwenyewe sasa hivi simuelewi. Yaani kama vile amechanganyikiwa. Nahisi ni kuhusu ile swala langu nilivyokuwa ninaumwa. Simuelewi hata mimi, naomba tu nimsamehe dadangu.
Dorcas, mimi hapa sipo kuzungumzia swala lako hela kuumwa. Mimi nazungumzia swala la dada yako kuja kunitukana mbele ya mke wangu. Sasa basi, mimi nakuona wewe ni binti ambaye mwenye haiba ya Kiafrika. Kwanza ni msikivu, pili ni mtulivu. Unajua zamani wakati wewe uko mdogo, mimi nilikuwa nataniana na baba yako. Laiti kama ningelikuwa sijaoa, basi wewe ndio ungekuwa mke wangu. Maana nilikuwa nataniana sana na baba yako, mkwe mkwe, na hata wewe nilikuwa nakutania mchumba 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 mchumba. Lakini Dorcas, mwambie tu dada yako anapaswa kuniheshimu kwa sababu mimi nilikuwa naheshimiana na baba yake pamoja na mama yake.
Sawa Baba Yaga, nimekuelewa.
Haya, mimi naomba nisile muda wako.
Asante sana, nimekuelewa na hakikisha nitaongea naye.
Sawa.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Lakini kwa sasa yani sijui nitapata pesa kiasi cha pesa, kwa sababu mashamba yote tushauza. Tubaki na shamba moja tu ambapo tunategemea sisi kwa kula, hata kipindi cha masika tupate kulima. Sasa sijui nitafanyaje.
Utafanyeje? Unakubali afu unakataa. Ina maana uko tayari kuniona mimi nateseka kwa jambo dogo tu. Unajua mimi duka langu linafilisika kwa sababu ambazo hazina msingi ambao wewe unaweza kunisaidia mimi.
Lakini sina tena tegemeo lingine. Naona kama ni ngumu sana mimi kupata hiyo pesa.
Kwa hiyo upo tayari kuniona mimi nafilisika, si ndio?
Basi sawa, usijali.
Ya. Vijana, hamjambo?
Salama mzee, habari yako?
Ah, maraba, maraba nimeshaitikia, maraba nimeshaitikia. Vijana, muangalie. Msije mkadondokewa na nazi bwana. Hey, ya.
Mbona nakutizama sana yule mzee?
Unajua mpenzi wangu, ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Unaweza kuwa na mpua mkubwa lakini makamasi yakawa machache.
Una maana gani?
Tuachane naye. Mimi nitakutafuta ili tupate kupiga bei ile shamba. Si unajua mimi na wewe tena. Mimi sijawahi kufeli juu yako.
Okay, hilo si.
Sawa.
Hey. Kijana, huu mguu nilikuwa ninakusubiri wewe. Ah, Maluma, unajua sisi wa Afrika amani yetu huwa tunaitafuta kwenye mazungumzo na wala si kwa mtoto. Lazima tukae chini tuzungumze, ndipo tupate amani ile tunayostahili. Bila shaka yule binti uliyesimama naye pale atakuwa ni mpenzi wako. Sasa Maluma, mimi mpwa wangu anampenda sana yule binti. Maluma, mimi niko tayari kukupatia kila kitu, mali zangu zote naweza nikakupatia Maluma, endapo tu ukamwacha yule binti akawa na mpwa wangu. Bila shaka unajua mali ambazo namiliki kwenye hichi kijiji ni nyingi, ni nyingi, zote mimi nitakupatia. Ni vyema tu kaniambia unahitaji nini nikupatie, ili umwache yule binti awe na mpwa wangu.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Na hii siku nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu sana. Baba Yaga.
Hey, Baba Yaga.
Hivi ni kweli ninachokitaka unaweza ukanipatia?
Ya. Huko na Baba Yaga wasiwasi unatolea wapi? Unahisi ni kitu gani ambacho mimi siwezi kukupatia kwenye huu ulimwengu? Eh? Okay, niambie unahitaji nini nikupatie?
Ili tuweze kumpatia amani mkwao, lazima unipatie furaha yako.